Kwa jina naitwa Zaituni Isere, ni mjiolojia kutoka Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania. Kitengo hiki cha Petrology na Mineralogy kinafanya kazi ya kutambua miamba pamoja na madini. Katika utambuzi wa madini tunatumia vifaa vya kisasa na tunaweza kutambua madini ya asili na madini yasiyokuwa ya asili. Madini ya asili ni yale ambayo yanatokea au yanajitengeneza kwa njia ya kiasili katika ardhi, na madini yasiyokuwa ya asili ni yale ambayo yametengenezwa na binadamu kwa kutumia njia mbalimbali ambazo zinatumika katika utengenezaji madini hayo. Katika kutambua madini ya asili tunatumia vifaa mbalimbali ambavyo tulivyokuwa navyo hapa. Kuna hizi mbili ni hydrostatic balance, kuna polariscope, kuna refractometer, kuna spectroscope na vifaa vingine kama vinavyoonekana. Kwa maana katika kutambua madini hayo tunatumia parameta mbalimbali ili kuweza kutambua haya ni madini fulani, na ndio maana tuna vifaa mbalimbali na vya kisasa kabisa, kwamba tunapitia katika kila parameta, kwamba tunaangalia kila tabia ya hiyo sampuli ya madini kujua hayo ni madini gani. Pia katika utambuzi wa madini yasiyokuwa ya asili tunatumia microscope ya kisasa kabisa ambayo inaweza kutambua madini hayo ni ya asili au sio ya asili, kwa maana madini yaliyotengenezwa na binadamu, kwa kuangalia sifa mbalimbali ambazo zinakuongoza kujua kwamba haya madini sio ya asili. Microscope hii ambayo ni mpya na ya kisasa kabisa inaweza kutambua madini ya asili na yasiyokuwa ya asili kwa kuangalia baadhi ya tabia ambazo huwa zinajionyesha katika madini yasiyokuwa ya asili. Kwamba kupitia mashine hii tunaweza kutambua madini yasiyokuwa ya asili na ambayo ni ya asili. Kwa mfano rubi isiyokuwa ya asili tunaweza kuitambua kwa kutumia mashine hii. Kwa upande wa utambuzi wa miamba, tunafanya utambuzi wa miamba kwa kutumia microscope pia kama hizi hapa. Kuna hii hapa, kuna hiyo na hizo zingine. Ni mashine mpya japo zinatofautiana kwa ya sample haijaja kwenye microscope kwa ajili ya kutambuliwa. Kwanza napita katika hatua ya uandaaji, kwa maana kuna kitengo ambacho kinahusika na uandaaji. Katika uandaaji wa sampuli inategemeana na lengo la mteja, anataka kufanyiwa utambuzi wa mwamba huo, yani kutambua madini gani. Kwa maana katika miamba kuna madini yanayotengeneza mwamba ambayo tunaita ni rock forming minerals, na pia kuna ore minerals ambayo ni mineral of interest. Nature ya sampuli zinazoingia humu inawezekana ikawa ni imetengenezewa thin section au polished mount, inategemeana na lengo la mteja. Kwa mfano mteja amekuja na sampuli anataka kusomewa ore minerals, tunaandaa polished mount kama hii, then tunaipeleka kwenye microscope, tunaanza kuisoma, tunaangalia katika sampuli hiyo kuna ore minerals ziko aina ngapi, tunazirekodi pamoja na kuzielezea. Baada ya hivyo tunaenda kuandaa ripoti ya mteja na kuikabidhi mapokezi kwa ajili ya hatua zingine za kukabidhiwa mteja ripoti yake ya utambuzi. Au kama tunatengeneza thin section, kwa maana mteja anahitaji kusomewa ore minerals pamoja na rock forming minerals, madini yote yaliyomo katika sampuli. Hajabezi tu kwenye ore minerals, maana anataka madini yote. Tunatengeneza polished thin section, na hivyo vile vile inaenda kwenye microscope kama kawaida, tunaisoma kwa kuangalia madini yaliyopo, tabia zake mbalimbali. Mwisho wa siku tunaandaa ripoti ya utambuzi na kukabidhi mapokezi kwa ajili ya mteja kuja kuichukua ripoti yake.